PRINCE Dube ameanza kufunga. Gari limewaka au ni mafuta tu ya muda afu baadaye anakata?
Hapana, pale tayari gari limeshawaka. Yaani pale ni moja kwa moja anakimbizia kiatu. Yaani shida yake kiatu, awe ni mfungaji bora.
Sababu kubwa za PRINCE Dube kutofunga mwanzoni ilikuwa ni?
Ni matatizo tu ya hapa na pale. Si unajua tena yani unapobadilisha upepo kutoka sehemu nyingine kuja sehemu nyingine, lazima ni unakutana na changamoto zingine. Kwa hiyo ina maana lazima kwanza uanze kukabiliana nazo, uzoee hali ya hewa, alafu ndo mengine anafuata.
Watu wanasema alikuwa anafanyiwa figisu. Ni za kweli au ni taarifa tu za kweli?
Hapana. Hapana, yani unatakiwa usiamini sana. Kwa hiyo ina maana kila mtu ataongea la kwake. Kwa hiyo ina maana wewe ubaki na la kwako, wewe kama wewe. Kwamba ni yule ni ilikuwa changamoto tayari, sasa hivi ameshakaa sawa.
Yale maombi ambayo yamefanyika yalikuwa yanaenda kutibu nini?
Maombi kwa kila mwanadamu lazima yani awe Muislamu awe ni Mkristo, lazima afanye maombi.
Watu wanasema baada ya maombi ameanza kufunga sana.
Hapana bwana, kwa kila mwanadamu lazima afanye maombi. Mungu mbele, mengine anafuata nyuma.
Unafikiri PRINCE Dube anaweza akafunga mabao mangapi msimu huu?
Msimu huu PRINCE Dube ndo atakuwa top scorer. Yaani chupuchupu anaweza akawa na magoli 20 mpaka 29.
Magoli 29.
Eh.
Alafu hao wengine watakuwa na magoli mangapi?
Yani yeye ndo atakuwa top scorer Wa msimu huu.
Kwa msimu huu. Watu wanasema shida inaweza kuwa ilikuwa Gamondi alikuwa na mifumo yake migumu, lakini Ramovic kidogo amembadilisha PRINCE Dube anaanza kufunga. Kweli au si kweli?
Yaani ujue katika yani ukiwa ni unafanya vizuri alafu ukaja ukawa ufanye vizuri, kila mtu anakuwa anaongea la kwake. Kwa hiyo ina maana wewe ukiwa unasikiliza sana maneno ya watu, siku zote huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo wewe unatakiwa neno ambalo utakalolipata nje unatakiwa uliingize katika kichwa chako, alafu uanze kulipangua moja moja, alafu wewe mwenyewe utapata jibu katika kichwa chako.
Kwa hiyo si kweli.
Si kweli.
Kwa hiyo issue kubwa tu ilikuwa ni swala la muda.
Ni muda tu.